Kwa hili pila la Yanga jamani, kweli ni noma, hakuna wa kutufunga, labda ije mahakama. Tunachukua ubingwa kwa hilo shaka hatuna. Pila letu popcorn tamu halua halua.
Asalamu alaikum mwana michezo, naendelea kukutaarifu kwamba bado tuko Benjamin Mkapa, Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Jukumu letu ni kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kinajiri kuelekea katika mbungi ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, mzunguko wa 18 katika duru la pili kuelekea mwishoni kabisa mwa ligi hiyo. Leo hii wananchi Dar es Salaam Young Africans wanaingia vitani wakiwa ugenini katika dimba ambalo wamelizoea kweli kweli, Benjamin Mkapa dhidi ya wana lambalamba Azam Football Club, wazee wa Iriza, wazee wa Ukwaju, wazee wa Sheikh Said Salim Bakhresa. Ukimtaja Sheikh Said Salim Bakhresa utakuwa unawashtua wengi. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Nixon Bom. Karibu tuzungumze na FUMAU mshairi. Yeye ni mwamba wa mashairi kutokea Young Africans. Aliwahi kutunga shairi la mwamba Faisal Salum Abdallah, lakini Fei tayari amekwisha kuaga kwa wananchi. FUMAU ametuandalia nini kwa Faisal Salum Abdallah? Sheikh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Heri.
Kheri ndugu yangu, bukheri.
Bwana, kuona na masononeko Sheikh.
Masononeko mazito.
Mlimzoea.
Tulimzoea sana.
Niambie kuna chochote umemwandalia?
Mioyo inatuuma, nafsi zinasononeka kwamba hatutomuona Feitoto anaondoka. Roho si zitatuchoma pale tutapomkumbuka, ila yote kila la kheri Fei tunakuombea. Ila naomba nimwambie mpira una mchezo, Yanga Azam kuuza ukwaju. Yanga ndiyo ngoma bingwa, ndo maana nkaja babu kaju. Yanga haikimbiliki, ipo siku hatarudi.
Atarudi mwamba.
Atarudi. Yanga haikimbiliki.
Mpira ndo unapochezwa.
Ambia ndo unavyocheza.
Kule wanauza ice cream.
Kula wanauza ukwaju asi.
Lakini so far wametumia nguvu ya pesa.
Pesa hata sisi tunayo, tukiamua tuta
Imekuwaje sasa? Mbona imekuwa ghafla hivi?
Bwana Milo inaniuma sana. Nashindwa hata kuongea.
Kwa namna ambavyo
Feitoto kaniharibia sana shairi langu. Mwenyewe nilikuwa nasema pila la Yanga mipasi vitobo hadi vidali chenga moloko jizazi mashutini Feisal namweka nani? Yaani roho inaniuma kwa
kai pale.
Fei.
Kwa maana inabidi urudi tena mwanangu kwenye uandishi tena.
Na inabidi tena. Na shairi kwa lishaanza kupendwa lile. Na Fei karibu beti Feitoto, Feitoto.
Fei kasharibu ubeti wewe. Kwa tunafanyaje? Inabidi turidhike tu.
Ro. Inabidi turidhike, tutafanyaje? Ndio mpira, ndio mpira, ndio mpira na mambo yalivyo. Naamini ipo siku wachezaji wangapi wanaondoka na wanarudi, ipo siku watarejea.
Lakini bado sakata lake bado uongozi umesema umerejesha hela ambayo amekuwa ameitoa, na wenyewe wamekaa sasa mezani na wawakilishi wake kuona namna gani wanaweza wakamaliza kwenye swala la maslahi. Kwa sababu kinachomuondoa nafikiri ni issue ya maslahi.
Naam, naam, naam. Nadhani wanaweza wakafikia pazuri, wakakaa chini wakazungumza. Tukabakiwa na Feitoto wetu. Mimi nita
Namkubali kweli kweli.
fundi sana, yani fundi sana.
Fei akibaki unaweza ukaingia hata studio
Mapema sana, beti 10 zote za kwake.
kwake yeye tu.
Zote za kwake.
Zanzibar Finest.
Zanzibar Finest fundi sana.
Mnaingia leo vitani dhidi ya Azamu ambao bado wiki siku mbili hizi wamezidi kukonga nyoyo zenu kwa namna ambavyo sakata kwanza la Fei, lakini pia vivyo hivyo mechi, namna ambavyo bado yani Azam na nyie mpo kwenye mvutano mkubwa. Mna nguvu kiasi gani kwenda kuwakabili leo?
Azam mwanetu bado mtoto mdogo anachipukia. Na leo labda niwaambie, wauza ice cream leo tutawapasua, wapeni sana salamu kwa Mkapa tutawaua. Wauze ice cream hicho ndo anachojua, mpira wa nchi Yanga hiyo ndiyo kazi yao.
Kazi ya wananchi.
Kazi ya wananchi, wao wauze ice cream ndo wanaweza.
Lakini ukijaribu kuangalia kwenye mechi iliyopita waliwapa ushindani mkubwa, manake iliwasubiri mpaka huyo huyo Fei ambaye sasa hivi anawatoa jasho, ilibidi atoke benchi aje asawazishe magoli mawili.
Kweli kweli, unajua kila mtu ana nafasi yake, na ndio maana kuna beti moja nikaiweka nikasema pila letu popcorn wananchi twa enjoy, tunaye Azizi Stefani hata kiondoka Fei, sasa stress ya nini, tuacheni tujidai, we have many good players, we can depend one player. Yeah.
Kwa haitarajia, haitegemei mtu mmoja hiyo.
Haitegemei mtu mmoja, we have many good players, we can depend one player.
Yeah.
Leo mwamba Fiston Mayele pale mshikaji wake sana leo atamkosa ujue, yani kama kuna kitu kitapungua hivi.
Oh. Ndio maana nakwambia sherehe langu yani nikaniharibia. Mayele mashuti ni Feisal Aziz Ki ana assist Mayele anchezi mbali ukisikia kasha tete Fei
Kapunguza vitu vingi kumbe.
akapunguza vitu vingi ndugu yangu. Sasa sijui hata nafanyaje. Ila kwa sababu mimi msanii mambo yatakuwa sawa.
Kwa hakuna kitu kitakachoharibika.
Hakuna kitu kinachoharibika.
So far ukijaribu kuangalia mwenendo wa timu, namna ambavyo mmecheza mechi zenu za ligi kuu, lakini pia mechi ambayo mnaingia leo dhidi ya Azam, nafikiri kinachoweka ugumu wa mechi ya leo ni namna ambavyo kwanza gap la alama, Azam amemwacha alama 7, maanake atatamani ashinde ili apunguze gap. Wakati huo huo ninyi mtatamani mshinde ili muongoze, mpoteze zile pressure kwa mechi zinazokuja, ikizingatia na Simba nao namna ambavyo wanajisogeza pale katikati.
Ni kweli mchezo wa leo kwanza utakuwa mgumu. Naamini Yanga ndo anatamani sana apate hizo pointi kuliko Azam.
Kwa nini isiwe Azam?
Kwa sababu Yanga analihitaji likombe mara pili. Azam unajua mzee kujikatia tamaa sana.
Yani Azam saizi anaweza kufanya anania, lakini kesho na kesho kutwa
Alifanania kumbe kesho kutwa pururu.
ashapotea.
Ndio nakwambia wao ukwaju. Yaani
Sawa Kwa shughuli yao za ukwaju. Lakini nilimsikia CEO Abdulkarim Amin Popat akisema wao wanasema si za ukwaju.
shughuli yao
Acha tuwaonyeshe. Ukwaju unalipa shekhe.
Unalipa. Tutaoneshana. Kwanza sakata letu bado. Mpaka tulimalize tuone kabisa hili ndio tutajua hapo wenye kulia tutalia, wenye kucheka tutacheka.
Haijaisha. Lakini kwa mapenzi ya mchezaji na maslahi yake kama Faisal, hamuoni kama mnaweza kushauri hata uongozi ukaona kama kuna uwezekano wakamruhusu Fei akacheze ili kwa maslahi yake binafsi? Manake kama sakata litaenda hivi kanuni na sheria zikama kusema, manake anaweza akakosekana kumuona uwanjani,
Ni kweli kama sakata litaendelea hivi muda utazidi kwenda na fedha itakosekana. Mimi naona ni bora wakakaa chini wakayamaliza bwana, kama kuna uwezekano wa kumpa yule mtu kitu ambacho kinatakiwa kitolewe kule, bosi afanye maajabu.
afanye maamuzi magumu.
Afanye maamuzi magumu. Fei mtu. Fei. Fei mtu.
Anaamulia kama mechi nyingi ujue
Kinoma sana. Yaani kainuka shujaa sana. Sana sana.
anaondoka. Na kuna vitu hapo ukizingatia mechi ya Tanzania Prison mngekuwa mnatoka sare. Mechi ya Azam mlikuwa mnakula 2-2, afu mwamba mechi ya KMC pia hivyo hivyo.
Katuokoa. Kila mtu na nafasi yake. Shairi nishalisema, kila mtu na nafasi yake. Hatutegemee mchezaji mmoja. Inawezekana kukosekana kwake yeye, Mwenyezi Mungu akamleta mwingine ndo awe shujaa. Nadhani tuna wachezaji wazuri, tutafanya maajabu, tutazidi kufanya maajabu.
Kwa leo tutarajie mungi la namna gani bila Fei?
Bungi letu lile lile mzee.
Popcorn.
Popcorn baba, wananchi tuna enjoy. Alafu tupo kileleni, tuacheni tujidai.
Sema Azam nao ana hasira ujue.
Tunajua lakini sio kwa Yanga. Unajua hata mechi ya siku zile bwana waliamka vizuri. Mungu unajua ile aliwaekea upande wa Azam, lakini leo
Na hasira.
hawatoki hapa saa 2. Mapilao watayatapika yote na maukwaju.
Mmeshiba kwanza wananchi.
Bro.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri.
Bana zungumza na wananchi wenzako bana kuelekea mechi baadaye.
Naam. Bwana waliokuwa nyumbani kwanza waje wa check game. Lazima wafurahie, na mimi lazima wafurahie kwanza. Yanga ndio timu bora kwa sasa hivi. Yaani hiyo ikae kabisa akilini. Yaani uwezo ukakaa ukaanza kusema timu bora kabisa, uwezo ukakosa kuitaja, tupo juu pale. Si kifedha, si kinini, ila
Alama.
alama tupo juu.
Juu.
Hamna mtu anakufikia, hata Simba apande ngazi bado hawezi kutufikia. Azam naye hapa apande ngazi bado itachukua muda mrefu sana.
Bado atachukua muda mrefu.
Na mpaka wakaribie, sisi tayari tushanyanyua ndoo.
Yaani mpaka afikia alama 6 7 hizo mtakuwa mshachukua ndoo.
Sisi tushanyanyua ndoo mapema.
Bana mbona kama mnawashusha wenzenu hivi?
Shua nakwambia.
Bana tumalize na shairi mwanangu, tumapumzike.
Kwa hili pila la Yanga jamani, kweli ni noma. Hakuna wa kutufunga, labda ije mahakama. Tunachukua ubingwa kwa hilo shaka hatuna. Pila letu popcorn tamu halua halua.
Bwana kila la heri mwanangu. Bwana ni FUMAU, mshairi huyo wa wananchi Dar es Salaam Young Africans, mtaalamu sana wa kugani mashairi, lakini anasikitika kuona walau ubeti wake mmoja umetikiswa hivi na sakata la mwamba Faisal Salum Abdallah Feitoto, lakini amesema kama msanii analo jukumu la kuona namna gani anasawazisha mambo yanakwenda sawa. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Nixon Boni kutokea Estadio de Benjamin Mkapa, Lupaso, Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam.